Ile njia iliyotumika, kwa njia hiyo hiyo Mungu anatumia tena kumrudisha mwanadamu katika ufalme. Amen. Kwa haraka, kwa faida ya wasiokuwepo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi, Bwana anasema hivi, nyoka, basi yule nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Tukaanza kusema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza la kutambua siri hii, kwanza kanisa lazima lijue anayetamkwa nyoka ni shetani. Lakini shetani mwenyewe katika maandiko tulikuwa hatuna uwezo wa kumjua. Mungu akafunga neno la kuwa shetani wana hatumuelewi katika roho, akamweka katika umbo la katika sura ya mnyama anaitwa nyoka. Lakini kwenye sura ya nyoka si kwamba nyoka ni yule mdudu aliyoko barabarani, ila Mungu alitumia picha kama nyoka ili aweze tuonyeshe shetani alivyo. Amen. Kwa njia hiyo Biblia inasema alikuwa mwerevu. Naomba uelewe hii lugha, alikuwa mwerevu haikumaanisha nyoka alikuwa au shetani alikuwa na nguvu. Amen. Mwerevu tafsiri yake mjanja mjanja, tapeli tapeli. Ni mtu mwenye lugha, atakushawishi na atakudanganya ukimsikiliza. Kuna watu wana lugha laini, akikukorogea maneno wewe mwenyewe unaingia mkono mfukoni, unampa pesa, baadaye hautamuona, utajua umeibiwa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo nyoka ni mwerevu wa lugha, na anao watu pia waerevu wa lugha wanaitwa matapeli. Yaani mtu anaweza akakushawishi, unajua mimi bwana, ukiniamini utaweza kufanya hivi na hivi na hivi, we nipe milioni 2 tu utashangaa tunafanya hivi. Na wewe bila kuwa na hata fikira unatoa milioni 2 haraka unampa, baadaye unakuja kugundua nimeibiwa. Tulishawahi kuonaga watu wa namna hiyo eh? Sasa shetani ni mwerevu wa lugha. Hakwenda kumkaba Eva akamlazimisha ale matunda. Hakuweza kufanya hivyo, maana siri ya nyoka ni kiumbe kidhaifu. Yaani shetani ni mdhaifu. Ni wahubiri wanasemaga tu shetani ana nguvu, lakini nataka nikwambie ni mdhaifu, lakini ni mwerevu kuliko wanyama wote. Sasa mahali pa kujihadhari ni wewe usimkubalie akuambie neno. Tunaelewana eh? Yaani alipompata Eva akakubali kumsikiliza, hapo ndipo tatizo lilipotokea. Kwa hiyo eneo lako la kiroho la kimaisha usiruhusu ukatoa eneo hili la kusikia kwako ukampa akaongea na wewe. Bwana asifiwe. Siku zote nina wasiwasi na wahubiri wenzangu, wanapenda kuyahoji mapepo. Ukiyahoji maana yake unataka waongee, na watakudanganya tu, maana hawajawahi kuwa wa kweli. Ni werevu kwa kuongea. Tunaelewana kanisa eh? Oh, lazima aseme ule pepo aliongea, alisema mama mdogo ndo mchawi. Aha, ameshakamata familia hiyo kuigawanya, atawafanya maadui, mtaanza kuangaliana kwa sura za visasi. Kwa hiyo eneo la kuogopa ni wewe kuruhusu shetani azungumze na masikio yako. Mungu anataka masikio yako uyasikie maneno yake, sio ya ibilisi.
Alikuwa na kawaida ya Mungu anakuja kwenye bustani anazungumza na wao Adamu na Eva wakati wa jua kupunga. Alikuwa Mungu anapenda kuongea na mwanadamu. Lakini Ibilisi alipopata nafasi akamwambia mwanamke, eti Mungu amesema msile matunda ya bustani. Mwanamke akasema hapana, Mungu amesema tule matunda yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya alisema tusiguse, maana hakika tutakufa. Shetani akamwambia, Mungu anajua siku mkila mtafunguliwa macho. Akaanza kumkoroga tena, mtafanana na Mungu na mkijua mema na mabaya. Eva akasema kumbe. Akatoka Eva akautazama ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akaliangalia tunda. Baada ya kumsikia nyoka, Eva akaamini mwa moyo. Eva akasema tena ili tunda linafaa kwa chakula. Halo, tayari uharibifu kabla haujaanza kula tunda, kabla tunda halijaliwa. Nisikilizeni kwa makini kanisa, maana najua mnapitiaga mambo mengi huko barabarani na mnajikuta tu mmeingia kwenye mavisiki ya maisha, mnapambana wengine kwenye ndoto na njozi, mnaishi wengine kwa kutabiriwa, wengine mnaambiwa kwamba kesho yako itakuwa ni ya vita na majaribu. Wacha niwaambie hivi kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Siku zako zote za maisha usiruhusu sikio linalokukatisha tamaa kukuvunja moyo kuhusu Mungu alichokufanyia. Kama hauna pesa, usikubali mtu akakwambia wewe ni maskini, maana Mungu hajawahi kukuita wewe maskini. Anasema alimfanya Yesu kuwa maskini kwa ajili yako ili wewe upate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo asili ya umaskini kwako haipo. Usikubali kuambiwa kuna baraka zako zimeibiwa. Ukikubali hiyo, umetoa sikio jamaa aingize neno zuri, maana shetani ameingia makanisani na amejibadilisha malaika wa nuru. Sio nuru tu, alikuwa mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo. Ataonekana ni mzuri katika kuongea, lakini akikushawishi atakuondoa kwenye neno la Mungu, atakupeleka kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Matokeo yake utajikuta umepotea kabisa. Kwa eneo lake, anguko la kwanza la Eva, sikio lake. Tunaelewana kanisa? Eneo lake la kwanza la kuanguka, jamani, ni wapi? Sikio. Hebu kila mmoja ashike sikio lake, shika sikio, sema Bwana Yesu, nafuta maneno yote yaliyonenwa masikioni mwangu, yaliyotafuta kuniondoa kwenye neno lako, kwa jina lako Yesu, amen. Niwaambie ukweli, usiruhusu sikio lako, usiruhusu sikio lako likaingiziwa neno kinyume na Mungu alichosema. Namba 2, Eva akaamini. Alipoamini kwa moyo wake, akatoka akaliangalia tunda, akasema linafaa kwa chakula. Moyo wako, maandiko nasema, linda moyo huo kuliko vyote vilindavyo. Alipotazama kwa macho, akaharibika macho yake. Eva akaharibika macho, Adam akaharibika macho, masikio yakaharibika, moyo ukaharibika, macho yalipoingia kwenye kutazama mti wakaona tunda, macho yakapoteza focus ya Mungu. Wengi wanaangalia kitu ambacho sio Mungu amekiweka mbele yako. Badala kwenda kwenye mti wa uzima, watu wanaenda kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wanapoteza focus na Mungu. Hawawezi muona Mungu tena, hawawezi ona baraka tena, hawawezi ona mafanikio tena. Wanachokiona ni kukataliwa, wanachokiona ni mateso na mapigo na hali za kuishi katika misukosuko.
Haizi kuona raha tena. Mungu anatamani mtu asije akasikia kutoka kwa adui akaweka katika moyo wake, maana maeneo hayo ni maeneo muhimu katika maisha yako kuliko eneo lolote. Sikio lako, moyo wako, macho yako, usije ukatamani uovu. Sema amen, amen. Eneo lingine lililoharibika katika mwanadamu ni mdomo wake. Mkono ulipochuma tunda ukapeleka tunda mdomoni. Maandiko yanasema akala akampa na mumewe, akala. Lile tunda likaharibu kila mdomo wa mwanadamu. Haukuharibu mdomo peke yake, lile tunda likaenda kwenye tumbo la mwanadamu. Haya maeneo yakawa mabaya. Kwa hiyo mwanadamu sahihi hana neno tena mdomoni, hana eneo la moyoni, hata kwenye kinywa chake hawezi ongea maneno ya Mungu tena. Yameharibika maneno ya Mungu. Watu yaongea maneno ya ajabu, watu huzungumza mambo ya ajabu, vinywa vya watu vimenajisika, vimeharibika kabisa kabisa kabisa. Yaani unaweza kumsikia mtu ukafikiria huyu sio Mkristo, kumbe lile tunda limeingiza najisi mdomoni. Na ndio maana akiomba hapewi, maana mdomo umeharibiwa na tunda lile. Ndio maana hata akitamka maneno gani Mungu hawezi sikia. Isaya alipokwenda katika roho anasema, ole wangu mimi na macho yangu yamemwona Bwana, nami nakaa na watu wenye midomo michafu. Midomo. Malaika akachukua kaa la moto akaweka kwenye mdomo wa Isaya, akasema uovu wako umeondolewa mdomoni. Wacha niseme hivi, Mungu anatupenda katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Yesu akaja tena amevaa mwili kama ule ule wa kwako na wa kwangu, ili mimi na wewe sasa tusiwe na macho tulionayo yaliyoharibika, tupate kumuona Mungu sasa kwa macho haya. Kila asubuhi ukiamka, macho yako yaone wokovu wa Bwana, yaone wema wa Bwana, yaone mema katika maisha yako, masikio yako yaweze kusikia na kuweza kuimba na kusifu, maana Bwana anasema na wewe usiku na mchana. Mungu haruhusiwi kusema na mtu mmoja duniani, anatakiwa aseme na walio wa kwake. Ni furaha ya Mungu akiongea na wewe na ukamsikia. Yesu anasema kondoo zangu wanasikia sauti yangu, lakini hao kondoo hawawezi kusikia sauti ya wageni. Wacha Mungu aongee na wewe usikie. Ukienda kitandani, ndotoni pale, Mungu aseme na wewe usikie. Sio adui aje kwenye ndoto aseme na wewe. Sema amina, amina. Sema nafuta ndoto zote walizonijilia usiku, wakasema na mimi kwa njozi, kwa njia ya maono, nikakosa kumsikia Mungu. Nafuta maneno yao. Haleluya. Na katika eneo la kuokoka, andiko linasema injili itahubiriwa, atakayesikia na kuamini na kukiri atapata wokovu. Mungu anarudisha kwa njia hiyo hiyo ya uharibifu uliotokea, anapeleka injili sasa watu wasikie habari njema. Na habari njema, atakayeamini kwa moyo akakiri kwa mdomo atapata wokovu, na kila amwaminie hata tahayarika, hata aibika tena. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Mungu akupe sasa masikio ya kusikia na moyo wa kuamini na kinywa cha kunena. Na bahati nzuri leo tumepata kuwa na siku ya kuwa na ushirika mtakatifu, na Jumapili ijayo tutakuwa nayo. Iko hivi, Mungu anaenda kulichuma tunda la mti wa uzima Katika Kristo Yesu. Mti wa uzima ndio Yesu mwenyewe. Sema amen, amen. Maandiko yanasema Yesu ndio mti wa uzima. Yeye ndiye anasema atakaye kula mwili wangu na kuinywa damu yangu ataishi milele. Na kuanzia hapo Yesu akachukua mwili wake, akakichukua na kikombe, akasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, nyweni nyote. Na akachukua vivyo hivyo ule mkate akaumega, akasema huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, kuleni nyote. Na alipofanya hivyo, Biblia ikasema hivi, anayekula na kunywa kikombe chake hutangaza mauti ya Bwana hata mwisho. Maana yake ni kusema amepata wokovu ambao umemwondoa mautini, amemwingiza uzimani. Sema amen, amen. Na kwa jinsi hiyo nikaona kitu kingine kizuri sana. Mdomo ule ule uliokula tunda la mauti, Mungu amekuja na tunda lake la uzima. Sema amina, amina. Atakaye kula na kunywa, ina maana eneo hili lililoingia uharibifu katika kinywa changu, sasa damu ya Yesu inaruhusiwa kuingia katika kinywa chako. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Mungu aufanye mdomo wako uanze kuongea mambo ya rohoni, mambo yampasayo sifa na kuabudiwa Mungu wetu. Sema amen, amen. Alafu cha kushangaza, eti kile kikombe cha damu ya Yesu kinatoka katika mmea unaitwa mzabibu. Mzabibu, hebu sema mzabibu. Biblia inasema katika Mwanzo 49 mstari wa 8 mpaka wa 10 ya kwamba atamfunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri na kuyafua mavazi yake kwa damu ya mzabibu. Sasa kwa nini iwe damu katika mzabibu? Kwa sababu ukienda kwenye mti wa mzaituni utapata mafuta, ukienda kwenye mzabibu utapata damu. Sema amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini Mungu ameweka vitu kwenye miti? Mimi sijui, lakini katika mti mmoja akaweka damu yake. Sasa hiyo damu yake ndio Yesu anakuja anasema kwenye kitabu cha Yohana 15, mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Alafu anakuja anashika kikombe cha mzabibu, anasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, nyweni nyote. Anamaanisha ule mti kwenye bustani ya Eden uliokuwepo pale, katika ule mti ambao ulikuwa ni wa uzima, mwanadamu alipokula tunda la mauti akaondolewa kwenye bustani, asije akala tunda la uzima akaishi akiwa ni mwenye dhambi. Ikabidi sasa afukuzwe bustanini ili Mungu amlete mkombozi huko nje ya bustani. Alafu huko nje ya bustani aingie kwa njia ya kifo chake, amwage damu. Kumbe ile damu ndio ule mti wa mzabibu umekuja huku kwa njia ya kusikia kunakotokana na imani. Tukishamwamini Yesu, wote waliomwamini amewapa uzima wa milele. Akasema kunyweni katika hiki. Na mimi nimekiona kikombe hiki tunachokinywea, nina uhakika kabisa kuanzia kinywani mwangu mpaka ndani yangu mauti haitakuwepo tena, kufa hakutakuwepo tena, uharibifu hautakuwepo tena, kukataliwa hakutakuwepo tena, aina zote za magonjwa hayatakuwepo tena, maana ule ni mti uponyayo mataifa. Sema amen. Alafu sio hivyo tu, inachonifurahisha ni kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11, anasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wao wakamshinda. Na mimi natamani ule ushindi uingie ndani yako kwa kikombe kile utakachokinywea katika ile mauti ya Kristo aliyomwaga pale damu yake Calvary. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ninaona wamekwisha kuandaa, sichukui muda mrefu. Sisi katika imani tulionayo tunaamini damu ya Yesu ni kama vile Waisraeli damu wakati ule Waisraeli wako Misri, wakiwa katika nchi ya Misri, Musa kaambiwa waambie Waisraeli kila mmoja akachinje Pasaka, yeye na wale wa nyumbani kwake. Haleluya. Alafu watakapokuwa siku hiyo jioni na wakichinja, wapake damu katika malango na waingie ndani wamle yule Pasaka, wote wa nyumba yake. Natamani wewe na nyumba yako mupate kushiriki mauti ya Kristo.
Sema amen, amen. Mshiriki ushindi tuliopewa kwa damu ya Yesu. Sema amen, amen. Watoto wako washiriki ushindi, wasije wakachukuliwa na Misri, wasije wakawa wafungwa katika nchi ya utumwa ya Misri, wasije wakashikiliwa na laana na mikosi ya dunia hii, wafunguliwe katika maisha yao. Na lile neno Waisraeli walipofanya, Misri iliwaachia. Na tendo la Misri kuachia, haikuachia tena wakiwa watumwa, waliondoka wakiwa matajiri katika nchi ya Misri. Sema amen, amen. Na mimi nataka hata watoto wako wapokee nguvu ya kuwa utajiri, nguvu ya kufanikiwa. Sema amen, amen. Minyororo na nguvu zote za giza zisikae juu ya watoto wetu. Sema amen, amen. Jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa naye mjini, mzee mmoja ambaye anakujaga hapa mara nyingi. Yeye hajawahi kujua nguvu ya damu ya Yesu, lakini nikamfundisha. Aliponifundisha akaenda akafundisha watoto wake. Mmoja katika mmoja wa watoto wake alikuwa ana uvimbe wa goita. Huyo binti yake mkubwa ana miaka 37, ana uvimbe wa goita. Alipoingia kwenye kumshiriki meza ya Bwana, anasema hivi, alisikia kitu kimeingia kwenye mwili wake kikamfanya akachanganyikiwa, mbona niko tofauti? Alipopeleka mkono hivi haoni goita, likawa limepotea ghafla baada ya kushiriki tu. Na akamhadisia na marafiki zake. Marafiki zake akasema, wapi? Mmoja katika marafiki zake akasema, na mimi nitaenda kushiriki. Alipokuwa ameenda kushiriki meza ya Bwana, tena huyu rafiki yake akaifanya na nyumbani. Wakati wameshiriki nyumbani, alipokula mkate na divai ile, kitu kilichotokea, akasikia kizunguzungu, akaanguka chini, akaanza kutapika kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mwanamke anatapika tu vitu, hakujua anatapika vinatokea wapi, maana alikuwa hajala bado chakula chochote. Akaanza kutapika, nyumba ikajaa uchafu wa kutapika, anashindwa kuinuka, anashindwa kufanya kitu chochote. Ikabidi awaita huyu dada aliyemwambia, akampigia simu akamwambia nakuja saa hii. Alipoenda akakuta nyumba imeharibika kabisa. Na yule dada akasema, nasikia mwepesi, nasikia raha, nasikia amani, nasikia kama nimefunguliwa kila mahali. Na mimi natamani iwe hivi, kila chochote ulicholishwa katika tumbo lako, lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kama walikupandikizia mabaya tumboni, katika jina la Yesu vitoke vyote. Kama wakulisha sumu yoyote, itoke. Kuna watu hapa mmelishwa vitu, mmelishwa matakataka kwenye ndoto, mmelishwa na kwenye maharusi yenu, mmelishwa kwenye mashukukuu mengine, kwenye makafara mengine hamkujua, mmelishwa mahali kwa jirani, mmelishwa si ajabu kwa mjomba wako asiyekupenda. Nataka nikwambie hivi, kama walitoa vitu vyovyote ili viweze kukutesa kwenye tumbo lako, magonjwa hayaishi nyumbani kwako, magonjwa yanatesa kila siku hayaponi, unaenda hospitali hii hata nyingine, wacha kikombe kile cha mti wa uzima kiingize uzima ndani yako kuanzia leo. Chochote ulicholishwa kiharibike kabisa katika jina la Yesu. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Siku moja nilikuwa na Bwana Francis Mwanza, na mimi nikawa nimeshiriki meza ya Bwana. Ndugu yangu, nilifanya kwa kutokujua kitu gani kinaendelea. Niliposhiriki hivi, nikakimbia hotelini nilipokuwa nalala. Nilipofika kwenye rumu nikaona nasikia kichefu, mimi sitapikagi hata siku moja. Nikajikuta nimeenda bafuni kutapika, nikaingia nasukuma kitu kitoke tumboni. Sijawahi kutapika, mimi sina tabia ya kutapika kabisa, sitapikagi kabisa, wala sina hata nikijitapisha sitapiki. Likatoka ngozi kubwa la nyoka, ngozi ya nyoka kabisa, nimeitapika, ikaangukia kwenye bafu. Unakumbuka ilikuwa hiyo, ilikuwa Mwanza Buhongwa. Nikashindwa kuelewa imetoka wapi ngozi ya nyoka mrefu kuliko mkono huu. Bafu nilijaribu hata kuisugua iondoke, iachane na ile bafu, imeng'ang'ania kama imewekewa Patex. Nilipigia mama simu, nilikupigia nikamwambia nimetapika ngozi ya nyoka, sijui imetoka wapi. Najua hata na wewe utakayeshiriki hapa, kama kuna adui yoyote amekupandikizia mabaya kutoka katika mti ule, mti wa mabaya, katika jina la Yesu, chochote ulicholishwa kiondoke tumboni mwako kwa jina la Yesu. Chochote walichokipandikiza kinachozaa matatizo mwilini mwako kiharibiwe.
Kwa damu ya Yesu. Sema amina, amina. Wengine inawezekana mumepoteza focus ya maisha yako, hujui dira ya kesho maisha yako yakoje. Inawezekana kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yale matunda yaliyoingia katika maisha yako yamesababisha kesho yako uielewi. Wewe ni wa mahangaiko, wewe ni wa masumbufu, huna dira yoyote. Ukishika hiki hakiendi, ukijaribu hiki hakiendi. Wacha kikombe cha damu ya Yesu anachosema katika Ufunuo, nao wakamshinda. Leo tukapate kuona ushindi katika maisha yako. Vile vitu vyote vya yule mwovu viharibiwe kabisa, viharibiwe kabisa. Na kama kuna ugonjwa mwilini mwako uharibiwe kabisa kwa jina la Yesu. Uharibiwe kwenye mifupa, kwenye damu na nyama, iharibiwe hiyo roho ndani yako kwa jina la Yesu. Na kwa sababu tuna watoto, Mungu afanye hivi: kama wewe na nyumba yako, damu ile ya Yesu ikalinde mji wako. Biblia inasema hivi, nao ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na taifa kwa damu yako. Ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na taifa na lugha na jamaa, ukawafanya kuhani na ufalme kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wacha damu ya Yesu ikupe nafasi juu ya nchi, ukatawale katika jina la Yesu. Ukatawale wewe na walio nyumbani mwako, ukatawale juu ya nchi. Hiki kitabu kimeandika hapa katika kitabu cha 12 cha Ufunuo, kinasema hivi: ole wa nchi na bahari na wakao humo, maana mshitaki wenu ametupa huko tena na hasira kali, kwa kuwa anajua na wakati mfupi. Lakini mstari unaofuata akasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Shetani yuko huku barabarani, atawaumiza watu huku chini, lakini wewe umepewa ushindi katika damu ya Yesu. Nataka ushindi huo uende nao kazini kwako, uende nao nyumbani kwako, uende nao kwa njia zote unazopita, popote ukipanda gari, ushindi uwe nao. Watakaposababisha ajali njiani, isikupate kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndio maana Yesu akasema nyweni nyote. Hakusema wewe hapana, wewe hapana. Alisema nyweni wote wanaomwamini wamepewa ruhusa, tumia kikombe hiki. Sema amina, amina. Na mimi natamani Mungu akupe nafasi. Maji kama yako pale nje, tutakwenda kunawa, kila mmoja anawe mkono wake kwa sababu ya usafi tu wa kawaida. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Una uhuru kushiriki kama unapenda, ili mradi tu masharti ni haya: unamwamini Yesu, amen, na haushiriki aina yoyote ya ushirikina, haushiriki aina yoyote ya uganga, haushiriki aina yoyote ya ibada za makafara za dunia hii. Ikiwa unashiriki hivyo vitu, na kusihi usile. Meza hii siyo ya kwako. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema wengine wamefanya hivi pasipo kujipambanua, wakajikuta wanalala vitandani wagonjwa bila kupona, wakajikuta wanakufa kabla ya wakati. Siku moja nilikuwa kwenye kanisa la Mererani, na kulikuwa na wachawi kwenye kanisa langu la Mererani, na Mungu alinipa, nilimwomba Mungu, kwa nini watu hawafanikiwi? Kwa nini watu hawasomi? Kwa nini kanisa liko hivi? Mungu akaniambia ndani ya kanisa kuna wachawi. Nikaenda kwenye maombi, Mungu anaonyesha hao wachawi wako wapi, na nikaanza maombi ndani ya jengo la kanisa. Mama aliyekuwa na lile eneo aliyotupa tukajenga kanisa, ndo akawa amekuja kugonga mlango wa kanisa saa 6 mchana. Kwa nini mnaniua? Kaambia mama, sisi tunakuwa. Hey, mnaniua. Kaambia mama, sisi tuko kwenye maombi kwamba Mungu awaue wachawi. Hey, ndio mnaniombea mimi nife. Kaambia mama, kama na wewe ni mchawi utaondoka. Akasema sitaki kufa. Tukamwambia toa uchawi. Akasema kwenye eneo la kanisa hili nililowapa uwanja, nimefukia fuvu la watoto wangu waliooa mabinti, mnaitwa wakwe. Wakwe wake walikufa wote. Wengi wanakufa kwenye pikipiki, kwenye kuangukiwa na migodi kule, wakawazika. Ile kuwazika usiku wanaenda kufukua, wanachukua mafuvu ya wale vijana wakazungushia kanisa. Fuvu 7. Mama akaanza kufukua, fukua, fukua, fukua.
Nikaona maombi ya kanisani sasa niondoke niende kwa mshirika mwingine, mweka hazina. Twende tuongee na yeye, ana nyumba kubwa, tuingie kwenye maombi, niombe. Na yule mweka hazina ana roho ya unabii. Akisema rabababababa, ninaona, ninaona. Ni kweli anaona. Akiongea ni kweli. Mpaka tukajisifia tunaye nabii kanisani. Anaona. Tulipoenda pale tukamhadisia fulani ni mchawi, akasikitika, akaumia roho, alafu akasema sasa nifanyeje mtumishi? Nikamwambia tunaomba chumba katika nyumba yako. Ana nyumba kubwa. Akatupa chumba cha nje. Tukaanza maombi baba baba, asubuhi 12 kasoro tunasikia kelele huko juu, wako wapi? Wako wapi? Mama ametoka nje ya nyumba yake, hana nguo hata moja, mbio anapiga kelele, jamani wananiua, wananiua. Watu wakatoka wakamkuta ni mama yule fulani, wakamvalisha nguo. Nani hao? Wako nyumbani kwangu. Kuja huyo nabii kuja nyumbani pale, watu wanagonga na mapanga, nani wewe, fungua. Tulifungua hivi, pastor. Wanashangaa, mchungaji vipi? Ambia mimi niko hapa kwenye maombi, kuna nini? Akasema huyu mama tumemkuta njiani anapiga kelele anakufa, nyie mnamuua. Tukasema tuko hapa kwenye maombi ya kuhakikisha wachawi wanaisha. Yule mama akasema mimi ni mchawi. Oho, balozi akasema huyu mama sasa watu wanataka kumuua. Tukamchukua tukamuingiza ndani, tukamuoji, mama wewe ni mchawi? Akasema ndio, nilipata uchawi wangu Tanga, nilienda nikasimikwa kule, kuna jinsi ambavyo alinifanyia, nikatoka hapo nikapelekwa Morogoro, nikaingiza tena huko kwenye uchawi, nikalazwa kwenye kaburi fulani, wakanipa na pete na wakanifanyia makafara ya waliokufa. Sasa hata kusema wengine mtaota ndoto mbaya usiku. Wakaniambia nenda kwenye kanisa la Longan na utakuwa unaona kila kitu. Alafu yule uchawi wa Tanga wakamwambia tutakuhakikisha unapata pesa ili uonekane kanisani una hela kuliko watu wote. Watu wote wakufuate wewe kila wakati uwamalize. Na sisi tulikuwa tunampendaje? Akisema raba baba baba, utafikiri pikipiki imetoka mlimani. Akisema nimemwona mchungaji yuko anaendesha gari, na kweli kuna siku moja aliona kabisa anataka kugongwa na gari. Sasa watu kanisani wanampenda mama, anaona. Akasema jamani, uchawi wangu sasa ni kwenye pete hii na pete hii niliyoivaa, lakini hii pete nyingine niliyopewa Morogoro, kuna chura kule ndani ya nyumba yake. Hata ukiendaga unasikia lichura limoja, mama najua linarukaga lichura likubwa kuliko hata hii. Mama, huyu chura ametoka pale, anasema huyu chura jamani, namtari kila siku namtupa nje huko, lakini kumbe ni jini lake. Sasa mama, tufanyeje? Mimi najua nikitaka kuona kila kitu kanisani, nina ngozi ya mbweha nimeiweka kwenye chumba changu cha siri kule chini. Ana chumba fulani cha chini ya ardhi, anaenda na kalile ngozi ya mbweha, anaona kila kitu mshirika fulani anachokipitia, majaribu anayopitia, anamfuata, anamwambia Mungu amenionyesha wewe uko hivi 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 hivi. Na wale wanaoamini manabii tunasema amen. Wale wanaoamini manabii wanapendaga hiyo sana. Nimeonyeshwa unapitia. Kwa nini usionyeshwe nimebarikiwa? Wewe huwezi barikiwa, unapitia moto. Mama akatuonyesha ile ngozi, akatoa na ile pete moja, ile nyingine akasema chura amekula. Tukamwambia mama, chura akileta uirudishe, la sivyo utakufa. Akasema naleta kweli. Tukachoma lile lingozi na ile pete tukaichukua, tukaenda tukaichoma pia. Sasa nikatoka hapo, akasema mambo ya kuomba tena star, wacha nirudi kwa mshirika wangu mwingine mweka hazina mdogo. Huyo mama ni mzuri jamani. Hii jamani, mwisi tena wakimero anambia mwisi nikusware mwisi endede masi mwisi, ananipenda. Akiingia nyumbani ni chai haraka haraka. Na mimi nikasema acha niende nikachukue sadaka kidogo, niende kani nyumbani nikafungue. Kwenda pale nikamwambia mama, unajua tumempata fulani ni mchawi na fulani ni mchawi. Akasema, oh dede kama dede anaongea Kimeru, oh rendumi Mungu wa Israeli.
Akanifungulia koka, kunifungulia koka, nikapiga soda nikamaliza. Sasa si unajua wachungaji tuna kawaida kumshukuru Mungu. Nikasema Baba, naomba ubariki nyumba hii. Nikanyanyuliwa kutoka kwenye ardhi, nikarushwa. Nyumba za Mererani ni fupi fupi, kama watu wanajuaga Mererani hawapandishagi nyumba bati juu, zote ni fupi fupi. Nikarushwa kwenye sili tu, nikaanguka chini pa. Nikasikia ile kishindo nilichoangukia kama nimeangukia kwenye sanduku. Nikamuuliza mama, mama, ni nini iko hapa kwenye hii? Kuna nini hapa? Ameshanigeuka, ameshakuwa sio mpole, sio mzuri. Kaniambia, mwizi, toka. Nitoke niende wapi mama? Nini iko hapa? Akaniambia toka, nitapiga kelele. Nikasema kama na wewe ni mmoja wao unakufa, niambie ni nini iko hapa. Akasema hapa nimemzika mtoto wangu wa kiume wa kwanza akiwa hai, na tumemtafuta huyo mtoto miaka hatumpati, anaitwa Jimmy. Tumemtafuta hayupo. Kumbe yeye na mume wake wamemzika hai wapate madini. Nikaweka mkono hivi nikaondoka, nikasema sasa sina mshirika te. Wale wazuri wote ndo hawa. Sasa Mungu nina kanisa. Halo. Nikaondoka hapo. Sasa kilichobaki ni nyamaze kimya. Asubuhi saa 12 mwanamke mmoja wa Kiislamu, mke wa mganga, gonga mlango. Mchungaji yupo, kuchungulia dirishani. Nyumba zetu zenyewe za Mererani, dirisha unachungulia hapo unamwona kila mtu nje. Haleluya. Kachungulia hivi kakuta, mbona huyu mama ni yule mama wa mke wa fulani, mganga kutoka Pemba. Akasema mchungaji yuko wapi? Nikasema muingizeni. Akaingia sitting room pale. Nikaenda nikamwambia ni nini mama? Akaniambia nataka kuambia hivi, mimi pamoja na kwamba mke wa mganga, mama yangu ni mshirika wako, lakini mshirika wako ndio wewe. Kila siku wageni ukiwapata unawapeleka kwake, kwa sababu unaona ana nyumba nzuri ya kukaa, unapeleka wageni kwa mama yangu. Ndio mwenyekiti wa wachawi Mererani. Kwa hiyo hata ukitaka kuamini leo usiku wanakuja kanisani kwako, watafanya mavitu pale ndani ya kanisa. Mungu we. Nikatafuta vijana watatu wenye uwezo wa kupigana na mapanga, tukae usiku tuwangojee wachawi waje kanisani, tuwashughulikie na fimbo na mapanga. Sasa kanisa nilionalo la mabanzi, la mabanzi ni refu kama hili kabisa, refu kama hili. Tumekaa, kulikuwa na poripori kubwa kwa sababu tulikuwa tumenunua shamba kubwa. Nikaa nimekaa kwa mbali, tunaangalia. Tumefunga mlango, hakuna atakayeingia. Nani anaingia hatuoni. Nani anaingia saa 5 hamna, saa 6. Tukasikia tum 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 tum. Nikasema nani anaimba pambio? Nani wameanza wanakesha kule kanisani na sisi tumefunga mlango? Nikamtuma mmoja anaitwa Marandu, nenda achungulia. Marandu akaenda akachungulia kwenye mabanzi, nikaona Marandu anaanguka chini ti. Nikamwambia mwingine anaitwa Laurent, nenda nawe chungulia. Akasema pastor, mimi nitawashughulikia. Kaambia nenda. Akaenda naye akachungulia hivi, akalegea upo. Nikabaki mimi. Sasa niende au nitoroke? Nikaenda na mimi kuchungulia hivi, nikamkuta yule mwenyekiti wa wamama wangu yule hana nguo na wenzake, titi liko huku, amekalia makato, amekalia madhabahu anafanyia hivi. Kidogo nilegee na mimi nikapiga kelele, in the name of Jesus. Ile kelele nikasikia paka wamekurupuka. Unajua paka wakipigana eh? Wakageuka paka wote. Nikakosa nguvu, nikachuchumaa kidogo, nikaangalia ndani siwaoni. Laurent hajaamka, Marandu hajaamka. Ikabidi niwaombee ombee. Wakati ule hatuna hata simu. Miaka mnaga simu zamani, mwaka 94. Wakanyanyuka kuangalia mlango tumefunga, hakuna mtu. Sasa Jumapili imefika, Mungu wangu. Na Mungu aliniambia wako wachawi 7. Sasa nimeshashika 4, nimeshawajua. Bado watatu sasa, ngoma iko hapo. Jumapili tunakaa nao kanisani. Sasa kanisani ilipofika nikaweka meza ya Bwana. Mungu akaniambia weka meza ya Bwana.
Nikaweka meza ya Bwana. Nikasema hivi, kama wewe unajijua ni mchawi, usile kikombe hiki. Mama mmoja wa Kijaluo akanyanyua mkono. Nampenda huyo mama, alikuwa ni mkweli. Akasema, mchungaji, mimi ni mchawi na wenzangu wako hapa, wajiseme wenyewe. Mama mwingine akakataa, Mjaluo mwenzake. Mama mwingine wa Kimeru akakataa. Sasa ikapita kikombe, wakachukua wote. Mmoja hapo hapo akaanza kutoka wadudu tumboni, wale wa chooni, hapo hapo kukimbizwa hospitali, kafa. Mwingine huyo akakimbizwa, anafura mwili, anafura tu, naye akaenda akafa. Sasa na mimi nakuonya, kikombe hiki ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Kama unajijua unapitaga mahali kwenye nyumba za watu unapulizaga, ukila tutakuzika tu. Kikombe hiki ni agano jipya kwa waliomwamini Yesu tu. Ikiwa unaishi na irizi, ikiwa unatembea na irizi, hutapona, hutapona. Sinasemea hapa, siye kusemaga hii, eh? Nimesema hapa leo, huponi. Kanisa limekaa na wachawi kila siku. Bwana asifiwe, huko nje ni nyingi sana, mpaka tujui sasa mwenye haki ni nani. Wacha damu ya Yesu itatutambua, itatuambia nani huyu na nani huyu. Tumechoshwa na watu wanaojua kupiga pambio lakini hawana Yesu, wanaenda kwenye nyumba za waganga usiku. Kwa kuonya tu, uwe rafiki mzuri, tunakupenda. Ukiona kikombe jifanye naenda kunawa mkono, unaenda chooni, potelea huko huko, potelea huko taratibu, wala usimwage kama mtu ulikuja naye, maana atakujua wewe ndio mwenyewe. Lakini pia uwe na amani kama sio mshirika kanisa hili na hujazoea, kwa sababu ushirika wetu sisi kila hata watoto wanashiriki, uwe na amani pia, hatutakuhukumu. Amen. Lakini kama ni mshirika wa kanisa hili, nitakuangalia unakula hauli, na sifungi macho, nakwambia chukua kabisa, nikuangalie hivi. Ole wako, ole wako. Uanze kupiga simu nakufa, njoo niombee. Tutasema ule mkate unashughulika, sio sisi, ni ile damu na ule mkate. Tumechoka jamani, kanisa, semeni amen, amen. Ukweli tumechoka. Watu wa Mungu wanatafuta pesa wapati, kumbe wewe unaenda kusugua malango yao na makalio wasifanikiwe. Watu wana bidii wapate hela, wewe kazi yao usiku unazungukia nyumba zao tu. Jumapili kanisani upo. Bwana Yesu, tunaomba damu hii kama neno lako linenavyo, asijaribu kula mtu anaenda kwa mganga, anayekwenda kwa mchawi, anayefuga majini, anayejua kabisa yeye ni mchawi, na atakayekula damu hii kama maandiko yanenavyo yasemavyo, wawe wamelala wasiamke tena. Na wewe kama unamjua jirani yako yuko hapa ambaye ni mchawi, mwangalie kama anakipitia kikombe, alafu mwangalie kama anamaliza siku 7 hajafa, basi sio mchawi. Halo? Ukimwona amemaliza 7 days ujue huyu sio, ni mawazo yangu tu. Tunaelewana eh? Sema amen, amen. Lakini ukisikia tip hayupo, ujue oh, alisubutu na aliambiwa asile. Tunakubaliana? Damu ya